Kwa kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo ambavyo vita vinavyoendelea Mashariki ya Kati vinaendelea kuchukua sura mpya. Na hatupendi vita, bado nakukumbusha, hatupendi vita, tungetamani vita vingeisha jana, lakini bado wababe wanaonyeshana ubabe, kutaka kujua nani ni mbabe zaidi. Sasa nikiongeleaga zaidi kuhusiana na taifa la Marekani ambalo ndio limekuwa na vurugu siku zote, na wamefanya operesheni nyingi nyingi sana, na operesheni hizi zilikuwa hata hazina maana, ila tu unagundua ni kwa sababu ya kutafuta maslahi, lakini pia na kuwa na nguvu. Sasa kinachoendelea sasa hapo Mashariki ya Kati ni kuwa Irani ameamua kushambulia kambi za Mossad huko nchini Iraq. Maana kuna watu wanachanganya, wanajua labda Irani amepiga kambi au amepiga makao makuu ya Mossad nchini Israeli. Sio Israeli, no, ni Iraq, ambapo hii inaaminika ni kambi ambayo naweza kusema ni ngazi ya tatu kwa shirika la ujasusi la Israel Mossad, ambapo hii ilikuwa inatumika kwa ajili ya kuipeleleza Irani, kwa sababu Irani ndiye anayetafutwa. Yaani ukiona hayo yote yanayoendelea hapo na vitu vyote vinavyoendelea, kumbuka target kubwa ya Marekani pamoja na Israeli ni Irani. Irani ndiye anayetafutwa. Kwa hiyo Irani sasa naye huyu amepiga, maana hapa ni Iraki na Syria, na Marekani pia ameguswa pia upande ule, lakini wao wamekiri au Irani wakasema kuwa kule ilikuwa ni bahati mbaya, lakini target zaidi ilikuwa ni kwenye makao haya. Sasa tutaita makao makuu huko nchini Iraq ya Mossad, ambayo makao haya au kambi hizi zilikuwa zinatumika katika kuipeleleza nini? Katika kuipeleleza Irani, na kwa sababu hata kuzuia mipango yoyote ya Irani kwa namna anavyoenda. Na Irani amekuwa akitengeneza silaha, ukumbuke. Na taarifa hapa inasema kuwa wamepigwa huko na hiyo wanaita a Mossad spy headquarters, ambapo sasa ndio walikuwa wanatumia kwa upelelezi, kupeleleza taifa la Iran huko kwenye, maana walikuwa na nyumba yao kwa safe house wanaitaga, walikuwa na safe house hapo karibu na Erbil huko Iraki Kurdistan, ndiko ambako sasa tumeona juzi tarehe 15 wa Irani wametumia kombora au makombora ya masafa marefu kwa ajili ya kupiga hizi kambi na wamepiga pale. Okay, taarifa ziko nyingi, nasema wengine wamekufa maafisa wanne wa Mossad, lakini wengine wasema hawajafa, lakini tunajua kwenye shambulio kama hilo lazima hasara iweze kupatikana. Kwa hiyo Irani yuko hivyo. Na Irani amesema tuko tayari kwa vita, na wamesema wako tayari watatetemesha ardhi ya nchi yoyote. Na unashangaa wanajiamini nini hawa watu? Ni kitu gani wanachojiamini? Lakini pia vile vile kumelengwa pia kambi za hawa ili kundi la magaidi hao wa Islamic State. Na ndio maana hapa unagundua kuwa kumbe lengo la Mossad au niseme kuwa hii Islamic State iko connected na shirika hili la kijasusi la Mossad. Kumbe shirika hili la kijasusi ndilo lililoanzisha ili kundi la nini la kinyang'au hili ambalo ni ISIS. Nafikiri mmesikia ISIS namna inavyokuwa inasumbua hiyo Mashariki ya Kati. Ni hili kundi linakuwa funded na Mossad. Na niliongeaga zamani sana, zamani sana wakati ule tuko kule IBM Channel. Mnakumbuka niliongeaga zamani sana sana, na haya mambo ndio yanaanza kujitokeza sasa hivi. Na mimi nilikuwa nikiongea vile watu walikuwa wananipinga, wengine hamna, wewe unaongea tofauti, wewe unatafuta tu Waislamu waweze kukuangalia. Lakini kumbuka niliongea zamani zile, nikasema kuwa Uislamu sio chanzo cha ugaidi duniani, ila wanatumia makundi ya kigaidi kutaka kuchafua Uislamu duniani. Na sasa unaona hapa hili kundi la ISIS ni kundi ambalo niliongeaga nikasema liko funded na mataifa makubwa, na haya mataifa makubwa mojawapo ya taifa ni taifa la Marekani na taifa la Israel. Na nilikwambia kabisa yule kipindicho, nilikwambia huyu mkuu wao aitwa Baghdad al-Kuwait, huyu sio Mwarabu. No, huyu ni Myahudi na jina lake huyu anaitwa Shimon Peres. Na Myahudi huyu hata wazazi wake wanatokea wapi? Huko Israel. Na ni mzaliwa wa pale Israeli. Watu hawakunielewa. Ndio leo hii unaona Irani wamepiga pia hizo kambi za ISIS, kwa sababu hawa ISIS wanakuwa wanafadhiliwa na hawa Mossad. Lengo ni nini? Lengo ni kuvuruga Uislamu Mashariki ya Kati na kupunguza nguvu ya Irani na kufuta makundi yanayoungwa mkono na Irani na yale yenye msimamo mkali na kuondoa viongozi wote ambao ni kikwazo kwa Marekani hapo Mashariki ya Kati. Viongozi ambao ni kikwazo kwa Marekani Mashariki ya Kati, kuivuruga amani ya Mashariki ya Kati. Ndio lengo la kuanzisha haya makundi. Na nikiongea hivi mwingine anasema unaona unaichukia Marekani. Siichukii Marekani, hapana. Marekani ninaipenda. Ila kuna watu au viongozi ambao ni viongozi ndani ya haya mataifa makubwa ndio ambao wanaamua sasa kufanya mambo ambayo ni mambo ya kishetani. Ndio maana sisi tunachukia ushetani. Hatumchukii mtu. Sisi watu wote tumeumbwa na Mungu, lakini tunachukia ushetani. Mtu anapokuwa na ushetani, jamani, wale wanaosoma Biblia, hata Yesu Kristo sio kwa alikuwa anamchukia Petro, no, lakini aliona kabisa Petro ndani kuna shetani, ndio maana akamwambia rudi nyuma shetani. Petro, sasa utasema Yesu mbona alikuwa anamchukia sana Petro mpaka anamuita shetani? Ni kwa sababu wakati huo Petro aliact matendo ya kiibilisi, matendo ya kishetani. Kwa ndio mambo ambayo yako namna hiyo. Hivyo yako makundi Mashariki ya Kati ambayo yapo kinyume na Irani, na makundi haya yanashirikiana na Israeli na Marekani. Makundi haya ambayo yako kinyume na Iran, ushirika wao wanashirikiana na Israeli pamoja na Marekani kumdhibiti Iran. Sasa unaona vifo vya watu 100 nchini Irani ni ISIS ndio walifanya hili shambulio wakati wanasherehekea wanaadhimisha, sorry, wakati wanaadhimisha, ilikuwa ni adhimisho la miaka miwili ya General Qasim Soleimani au Suleiman Qasim. Wakati wanaadhimisha ile, kulitokea pale bomu lilipigwa pale. Umeona kitendo hiki cha kinyang'au kilifanyika wakati waandamanaji hao wameandamana katika maadhimisho hayo ya kuadhimisha miaka miwili ya Suleiman Qasim hapo Irani hapo. Kulitokea nini? Kukatokea mauaji, na mauaji haya walikufa watu 100 na wengine walijeruhiwa, wengi tu, wengi zaidi walijeruhiwa. Kwa hiyo ndio maana hasa nini. Kwa hiyo asema hii IRGC ni hiyo IRGC, kirefu chake ni Iran Revolution Guards Corps, ndio kirefu cha IRGC. Ilitoa picha, yani makao makuu ya Mossad huko Erbil baada ya kuharibiwa ikiwa na makombora 24 ya ballistic. IRGC ilifanya shambulio kubwa zaidi la kombora la ballistic kuwahi kufanywa na Irani kulenga shabaha huko Iraq na Syria. Na hii silaha iliyotumika inaitwaje? Matumizi halisi ya kwanza ya kijeshi ya kombora inaitwa Kheibar Shekan. Kheibar Shekan, hili ni kombora la nani? La Iran au Mwajemi. Kulingana na mwandishi wa habari wa jeshi la IRNA, anasema wa Irani anasema kuna uwezekano mkubwa ilitumia kombora la hali ya juu la Kheibar Shekan katika operesheni yake ya masafa marefu zaidi ambayo ilipiga maeneo ya kigaidi ndani ya Syria na ina umbali wa kilomita 1450. Huyu ni Irani, huyu ni Mwajemi huyu. Ameanza kumtetemesha nani? Ameanza kumtetemesha Israeli.
Na Israeli pale amelengwa na kule kambi zake au hiyo safe house ambayo walikuwa wanaitumia kwa ajili ya kuipeleleza Irani imelengwa na imeweza kupigwa. Ndio maana nakwambia vita vina kawaida ya kusambaa. Vita huwa haviishii mahali pamoja. Vita usingetegemea ati vingeishia tu Israeli na Gaza. Vina kawaida ya kufanya nini? Vina kawaida ya kusambaa. Na kule wazee wa Yemen na wenyewe wanaendelea hivyo. Mtu mmoja alisema kuwa mbona taarifa zinaonyesha kuwa hawa Yemen wanapigwa sana na nyinyi mnaongea tofauti. Ni ukweli, inategemea taarifa inatoka kwenye chombo kipi cha habari. Kwa sababu kama ni vyombo vyao vikubwa kama BBC, kama CNN, vyombo vikubwa kama haviwezi vikatangaza kuwa Wamarekani wanapigwa. Lakini mbona kuna meli za Marekani zimezamishwa na hawa wazee wa Yemen? Lakini hawawezi wakatangaza hiyo, ila tu watatangaza kwa sababu vile ni vyombo, kwa sababu propaganda ni vita kubwa kuliko hata kuingia huko vitani kwenye kupigana. Juzi nilikuwa nakwambia hapa katika kufutilia mbali legacy ya ukuu wa Mwafrika, katika kufutilia mbali Uafrika na watu wa Afrika ambao sisi tunatakiwa tuwaite watakatifu, wao wanawapaint picha kama ni majambazi. Ni mfano mmojawapo wa mhubiri huyu wa Nigeria, TB Joshua. Mtu amefanya kazi kubwa, lakini mtu maarufu, lakini angalia wanavyojaribu kufutilia mbali. Kwa hiyo ndiyo vita namna vilivyo. Vita ndani yake kuna propaganda. Hatusemi kuwa wazee wa Yemen hawachezei kichapo, wanachezea kichapo. Hatusemi kuwa wazee wa Gaza hawachezei kichapo kutoka kwa Myahudi, wanachezea kichapo. Lakini vita ni kupigana, vita sio kupiga. Sasa hii umeona Irani huyu naye kafanya ya kwake, kamshambulia Myahudi katika kile ambacho kinajulikana kuwa ni kulipiza kisasi au katika kuondoa hii safe house ambayo ilikuwa wanaitumia kuispy Iran. Kwa hiyo ndivyo mambo yalivyo. Nakushukuru sana mwanaukoo wa Mwafrika, tuendelee kuwa pamoja hapa katika chaneli yako pendwa. Asante.